Jago TV.
Leo katika challenge yetu ya Kiingereza na Kiswahili tuna neno moja. Neno popular sana, maarufu sana. Kama nawakwaza semeni. Kuna neno moja, ile neno limeenda viral sana. Sasa nasema kama nawakwaza semeni. Ushakulisikia?
Ndio.
Unalitumia?
Ah, kiasi fulani.
Kiasi fulani. Sasa hili neno la Kiswahili tulitafutie lugha ya Kiingereza.
If nawaboa semeni.
Hiyo tafsiri sijaielewa. If nawaboa semeni. Tutafute Kiingereza chake kabisa.
If I'm boring, you have to say.
If
I'm boring, you have to say.
Okay, sasa tusikilize. Mimi nasema kama nawakwaza semeni.
If I'm boring, you have to say.
Naweza nikalitumia, ndio naitumia.
Kwa hiyo tuipige ile kama nawakwaza semeni, tuiseme sasa kwa Kiingereza.
Kama nawakwaza semeni, si ndio maana nimesema if I'm bothering you just tell me.
Okay, sikiliza flow yangu. Kama nawakwaza semeni.
If I'm bothering you.
Kama nawakwaza semeni.
If I do that to you, you may talk to me.
Ah, imeenda. Kama nawakwaza semeni.
Kama nawakwaza semeni.
Sema sasa lile neno. Ehe, kama nawakwaza semeni.
If I disturb you, just say.
If I disturb you, if I will disturb you, somebody to talk to me.
Yeah?
If I disturb you, talk to me.
Okay. Nisikilize mimi hii flow yangu alafu useme hivi. Kama nawakwaza semeni.
Hautukwazi tajiri.
Ah, no, I don't. Kama nawakwaza semeni, haya tulipeleke kwenye lugha ya Kiingereza. Tutalisemaje?
If I'm bothering you, say if I'm bothering you.
Rudia.
Say if I'm bothering you. I see.
Sasa simona limeenda.
Limetiki?
Kama nawakwaza semeni.
If I'm boring, say it.
Ai, tukirudie hiyo nimeipenda hiyo. Okay, mimi na flow yangu hii na wewe una flow kwenye hiyo hiyo. Kama nawakwaza semeni.
If I'm boring, say it.
Sasa unaharibu, tuanze wote. Kama nawakwaza semeni.
If I'm boring, say it.
Oya, tunalibadilisha ile neno kwenye lugha ya alama. Kama nawakwaza semeni, tulipeleke kwenye lugha ya alama.
Semeni. Kama nakukwaza sema.
Tena?
Au nianze. Kama na Alafu sema.
Okay. Mimi nalisema hilo neno lote, alafu na wewe utalisema pia kwa hiyo lugha ya alama. Okay. Kama nawakwaza semeni.